Muhimu sana na muhimu sana niwaombe, sasa hivi tuna kauli hii na nataka niwaambie TANESCO, tuna kauli moja ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliyotupa time frame ya kufiksi swala la umeme. Humu katikati utaratibu wa kila mtu kujifanya anajua kusema, kila mtu ana matamko yake, kwa kweli ni kumkosea adabu Mheshimiwa Rais. Tushughulike na kile tulichoambiwa kufanya. Mahali ambako kunahitaji communication iwe communication pengine ambayo ni ya lazima sana, lakini haya mambo ya kwamba tuna, mimi nafikiri hebu twende kwenye reli, tubaki kwenye reli tupate umeme, matatizo mengine haya tutayamaliza. Jambo la muhimu sana kwa TANESCO kwa sasa ni kweli kwamba tunayo changamoto ya umeme kwenye nchi yetu, lakini watu wetu wanapaswa kufahamu hatua tunazozichukua. Ni muhimu sana tukafocus kwenye kuwapatia watu umeme. Vyanzo vyetu vya maji huko tunakozalisha umeme ambako zaidi ya megawatts 570 tunazitegemea, tumeshuka tuko 200 na kitu. Kwa hiyo mtaona impact ya maji kupungua kwenye vyanzo vyetu tunazozalisha vimetusababishia upungufu wa umeme kwa kiwango kikubwa. Muhimu sasa kwenye maeneo ambayo tunahitaji matengenezo ya mashine hasa za gesi, tuongeze kasi ya kuzirekebisha pale zinapopata hitilafu ili tusije tukapata tena changamoto nyingine ya mashine zetu kupata shida. Lakini nachotaka kuhakikishia kwamba sisi wote kama Watanzania tunawategemea sana TANESCO, tutoke kwenye hili kadhia hii ya shida ya umeme hapa nchini. Na kwa wataalamu wetu wanaosimamia huu mradi, nataka niwashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi nzuri hii mlioifanya. Kwa kweli mimi mwenyewe ninatoka hapa nikiwa na amani kwamba ile ratiba tuliyokuwa tumejipangia kwa kweli tena tuko tumeivuta mbele nyuma zaidi kuliko ambavyo tungeisukuma mbele. Wakati wote nilikuwa nampigia katibu mkuu au naibu waziri namuuliza, hivi tutatoboa kweli? Hata Christmas hatukula vizuri. Akasema hapana, tukimaliza tu tuwahi tuje tuone progress ikoje. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, na kama kuna changamoto yoyote tuambiane mapema, tushirikiane wote tuweze kumaliza hii shida tulionayo. Na kwa sababu mambo yanakwenda na tusingependa kuchukua muda huu kuzungumza vikao virefu vya kujadili kwenye jambo ambalo liko kwenye progress. Mimi imani yangu ni kwamba if it is not broken, don't fix it. Let it move. So far it is not broken. I don't see anything to fix currently. Twende kwa spidi kubwa zaidi. Tuamini kwamba watu milioni 63 wanatutegemea sisi wachache tulio kwenye chumba hiki kuwapatia solution ya majibu. Na hii TANESCO, katibu mkuu na DPP wako, ni lazima tuanze kufikiri sasa miaka 20 inayokuja hali itakuwaje. Sasa hivi mipango yetu mingi ukiangalia ni ad hoc, ni ya kutatua tatizo la muda mfupi ambalo limetokea. Nilikuwa namuuliza katibu mkuu, wakati tunaingiza umeme wa gesi, tunazima mitambo ya mafuta, mahitaji ya nchi hii tulikuwa tunahitaji kati ya megawatts 700 tu na 800 ndio maximum. Gesi ilivyoingia ikatupa zaidi ya megawatts 1000. Manake hiyo ilisolve hiyo equation. Na kweli tukaona tofauti kwa miaka karibu 5, tukapumzika. Kumbe maendeleo ya watu yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Watu wanajenga viwanda, bila shaka TANESCO hata hajui ni wapi kunajengwa viwanda. Baada ya muda utaona kuna viwanda 10 vimejengwa vinahitaji tu megawati 8 8. Mipango ya TANESCO ni hiyo iliyopo ya kushughulika na status quo bila kuangalia kesho ikoje. Kwa hiyo ni muhimu kuwe na linki sasa kati ya Wizara ya Viwanda ili tuweze kuproject vizuri mahitaji ya umeme kwa miaka 5, kwa miaka 10, kwa miaka 15. Mimi imani yangu ni kwamba hili bwawa hata likizalisha megawatts 2115 tulizo nazo, baada ya muda fulani na lenyewe litakuwa limezidiwa kwa sababu ya maendeleo ya watu. Jamani, industrialization, urbanization Watu wamejenga REA anapeleka umeme kila mahali, na umeme ukifika kila mahali, mtu anatoka kwenye mahitaji ya umeme wa taa, anataka kutengeneza kiwanda, si cha kuchomelea, si cha nafaka, umeme mahitaji yataendelea kuwa makubwa. Sasa ni lazima turudi, tukimaliza ile tatizo tulionalo la mgao kwa sasa, turudi kwenye drawing table, tukaangalie vyanzo tulivyo navyo, tuwe na nishati ya kutosha, especially kwenye renewables. Hakuna sababu ya wakati wote mnategemea maji na gesi. Ifike mahali kama tuna renewables, mchana mnafungia maji yenu kidogo, mnawasha renewables, usiku mnaenda kwenye sosi. Hivyo ndivyo wanavyofanya wenzetu wengine. Lakini tunavyoendelea pia TPTC lazima washauriwe waongeze utafiti kwenye gesi, kwa sababu na kwenyewe kuna stress ambayo sitaki kuielezea hapa. Yote haya lazima tuiangalie kwa pamoja kwa muda mrefu. Tusiangalie kwa kipindi ambacho tunadhani baada ya miaka 5 sitakuwepo. Huo ni ubinafsi. Tuangalie nchi yetu kwa miaka 20, 30, kama ambavyo tunatengeneza dira ya maendeleo kwa sasa. Tu capitalize hapo kutengeneza mahitaji ya nishati ya umeme kwa kipindi cha muda fulani, ili tuwe na solution ya muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, TANESCO, wakandarasi na viongozi wote mlioko hapa, nisichukue muda wenu. Mimi nawashukuru sana, lakini msishangae na kesho nikarudi, maana akili yetu iko huku. Nawatakieni kila laheri na Mungu awabariki sana. Mimi pamoja na mambo mengine nitawaombea ili mfanikiwe mipango yenu. Wale mlio wakubwa ambao mna nafasi wa chini yenu, kipindi hiki cha matatizo watieni moyo watu. Msichukue muda wa kuangalia nani anakosea. Ukiona kuna mtu anakosea, achana naye, tafuta mtu mwingine afanye hiyo kazi kimya kimya. Huna sababu ya kufanya tamko. Tamko halisolve problem. Problem inakuwa solved baada ya kuwa imeisha kwa kufikiri na bila kudili na personality. Hili jambo huwa napenda kulirudia sana, sio kama mnanielewa. Hii tabia ya jambo tatizo dogo limetokea, unatafuta mtu badala ya tatizo lenyewe, hii ndio inatuchelewesha. Matokeo yake mnaanza kufix mtu. Ukisha kumfix mtu, baadaye unakuta kumbe huyo uliyemfix ndo anatakiwa kusolve hiyo problem. Lakini tusiruhusu uzembe katikati ya hii process. Wote ituume, tupambane, twende tukafanye kazi. Na nia yetu ni kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, tuna imani kwa mipango tulionayo, maelekezo yake yatatekelezwa yote bila kupungua. Nia yetu iwe moja, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme. Na tukipata umeme, everybody is safe, the country is safe, business is safe, and everyone is happy. And when everyone is happy, God is happy too.